Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tukienda kumwongelea Wydad Casablanca, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi ambao kwa upande mwingine umeweza kuonyesha mwangaza wa klabu hii kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi kadhaa, lakini nafasi hizo hawakuweza kuzitumia. Lakini katika dakika ya 31 kupitia kwa Jean Baleke Off, mchezaji ambaye anaonekana kuwa tishio kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya Kibu Dennis kupiga shuti na yeye kupress mpira na kuifanya Simba kuongoza kwa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza, na mpaka kipindi cha pili kinamalizika, basi klabu ya soka ya Simba pamoja na Wydad Casablanca, mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa Simba wametanguliza mguu mmoja ndani kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itaweza kumtoa Wydad Casablanca, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako. Je, Simba wafanye kitu gani katika mchezo wa marejeano kule Casablanca Morocco dhidi ya Wydad hawa ambao wanaonekana kuwa ni tishio wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani? Sasa katika mchezo huu mara baada ya kumalizika, tunaona takwimu za dakika 90 zinaonyesha Simba ndio walioweza kuutawala mchezo huu wakimiliki mpira kwa asilimia 52, huku Wydad wao wakimiliki mpira kwa asilimia 48. Kwa upande wa fouls, Wydad walicheza faulo 17, Simba akicheza faulo 12. Offside, Simba alipata offside 2 huku Wydad akipata offside 1. Kwa upande wa kona, Wydad walipiga kona 8 huku Simba wao wakipiga kona 2. Na ikumbukwe shuti ambazo Simba amepiga ni mashuti 15, matatu yakilenga lango, moja likiwa ni goli, huku wao Wydad wakipiga mashuti 8 langoni na matatu yakiweza kulenga lango la kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini hawajafanikiwa kupata goli mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Wydad Athletic Club kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, basi wakati mchezo huu ukiendelea, kuna baadhi ya matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza ndani na nje ya uwanja, ambapo tukio la kwanza ni katika dakika 40 ambapo mpira ulisimama. Hii ni kutokana na mashabiki wa klabu ya soka ya Wydad Casablanca kuwasha moto na baadhi ya milipuko ambayo iliweza kuchafua hali ya hewa na kuleta moshi mkali katika dimba la Mkapa. Sasa kwa upande mwingine, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF litakwenda kuchunguza tukio hilo ambalo liliweza kusimamisha mpira na kufanya usiendelee. Kama Wydad wakikutwa na hatia, huenda wakafungiwa mashabiki wao kuingia uwanjani. Ama kwa upande mwingine, katika mchezo wa marejeano Simba akapata faida ya kucheza bila ya kuwa na mashabiki, kwa sababu pindi mashabiki wanapoonyesha utovu wa nidhamu basi wanatakiwa kuadhibiwa. Na kwa upande mwingine, tukio jingine ambalo lilijitokeza ndani ya uwanja ni katika dakika ya 81 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi, lakini mwamuzi wa kati hakutaka kujiridhisha katika VAR kuweza kujiridhisha kwamba ilikuwa ni penati ama ilikuwa penati. Yeye aliona kwamba Pape Ousmane Sakho alijidondosha, kwa hiyo akashindwa kudondoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni tukio ambalo huenda pia nalo CAF Wakaliangalia kwa undani zaidi na kuja na majibu ya kina zaidi. Tunashuhudia baadhi ya timu zikiadhibiwa kutokana na kuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Simba wakapata faida zaidi, kwa sababu ukiangalia CAF wanaitazama Simba kwa jicho la tatu. Hata mara baada ya mchezo kumalizika, wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba na kuuliza swali, je, kutokana na performance ambayo Simba wameionyesha wataweza kuwaondoa mabingwa watetezi Wydad Casablanca? Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo vinaifanya Simba kuendelea kupewa chapuo zaidi na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Lakini ndio hivyo, matukio tata ambayo CAF watakwenda kuyatolea tamko zito ni hilo la mashabiki wa klabu ya soka ya Wydad kuwasha moto katika dimba la Mkapa, hususan milipuko yenye moshi mkali ambayo ilipelekea mpira kusimamishwa. Nenda eneo la comment kwa kitendo ambacho wamekifanya mashabiki wa Wydad, unancha kukiongelea. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.